Mwezi mtukufu Ramadhan na ibada hii ya saumu iliyo ndani ya mwezi huu, malengo makubwa ni hayo ya watu wafikie katika ile daraja ya taqwa, watu wafikie kuwa wao sasa watakuwa ni watu kila penye amri ya Mwenyezi Mungu wapo hapo na penye makatazo hawapo. Ndilo lengo kubwa la ibada hii katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, kutiba alaykumus siyam ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Maanake enyi Waislamu mliokubali la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, mukaamini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kutiba alaykumus siyam, mumefaradhiwa, yani Mungu amewafanyia lazima mufunge. Kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhiwa watu waliokuwa kabla yenu nyinyi, la'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Kiswahili, lakini ili mupate kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ili mupate mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mupate kufaulu. Siku zote ukisoma Qur'an tuambiwa hiki kitabu ni cha kuzingatiwa. Qur'an, maneno ya Mwenyezi Mungu ni maneno ya kuzingatiwa, na ukisikia kuzingatiwa ni watu wakae wafikirie, waangalie maana, watafiti ndani, mwisho wapate kufikia lengo. Kuambiwa tu mmefaradhiwa mufunge kama walivyofaradhiwa kabla yenu nyinyi, ili mupate kumwogopa Mwenyezi Mungu. Hili la kuwa karibu na Mungu na kutii amri zake lina mafungamano gani na saumu? Watu wafunge wakae na njaa asubuhi mpaka jioni siku 30, Ramadhani ikiisha watu wote wamekuwa watiifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi yani, wesh alaka, kuna mafungamano gani? Hakuna kitu kingine, hakuna kitu kingine cha kufanya watu ndio watu wawe karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu aliposema la'allakum tattaqun, manake ni uhakika kama mtafunga nyote mtakuwa watu walio karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini swali ya kujiuliza hapa ni kwa asilimia ngapi Waislamu tukifunga baada Ramadhani hubadilika misimamo yetu tukawa ni watu wazuri? Hata wale tunaowaona wamebadilika katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu Ramadhani, Ramadhani ikiisha ni kama kazi fulani ulikuwa umepewa ya mwezi mmoja na imeisha, alafu baada ya Ramadhani kila mmoja hurudi kwenye mambo yake. Sasa ni kwa nini iwe hivyo? Na Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani atuambia nyinyi mkifunga mtakuwa wacha Mungu, mtakuwa watu wazuri. Hapa ndipo pale watu wakae wazingatie na wafikirie kuna siri gani baina ya ibada ya saumu na takwa, wesha alaka. Sasa tukija kufikiria tutapata ya kwamba kwanza lengo kuu la huyu mwanadamu la kuletwa katika hii ardhi ni kumpwekesha Mungu wake, kumwabudu Mungu peke yake na kumtumikia yeye, na katika yale yote yanayoitwa ibada uyafanye, malengo makuu ni kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili upate radhi za Mwenyezi Mungu ni zile ibada zako zote uzifanye kwa ikhlas, kwamba wewe wamkusudia Allah. Ina maana ukifanya ibada zako usipomkusudia Mungu, wewe huna chochote unachokipata mbele ya Allah. Sasa ibada ya saumu ni ibada ya kipekee inayomjenga Muislamu kwenye ikhlas. Ibada ya saumu ni ibada ya kipekee inayomjenga huu Muislamu kwenye jambo hili la ikhlas, kwamba yeye iwafunga kujitengeneza janib ya imani yake na Mungu, kwamba yuwafanya kwa ajili ya Allah. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ikiwa ni kutaka watu wakuone umefunga, huna haja ya kuacha kula, huna haja ya kuacha kunywa, huna haja ya kumwacha mkeo, kwa sababu yote hayo waweza kuyafanya na mtu yoyote asikuone. Kama lengo lako wewe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni uhisabiwe na wewe umefunga, waweza kuhesabiwa na wewe umefunga, na hakuna mtu atajua, Hakuna darbini wala miwani wala simu za kuweza kumuona mtu ndani ya ukuta wa pili wafanya nini. Waweza kuingia na bajia zako choni, waweza kuingia na sambusa zako chumbani, waweza kuingia na biriani yako kokote na mke wako ukajificha ukafanya kila kitu na ukatoka na tasbihi yako na istighfar, na watu wote watakuona umefunga pia. Lakini mbona hufanyi? Mbona hata ukiwa kwenye faragha, mbona hata jua likiwa kali wakati waoga na shawa, maji yakikupita kwenye uso useme angalau tama nitalipiga, mbona huyatema yale maji? Na pengine ukiwa na wasiwasi kwamba yalikuingia kidogo, ukimaliza kuoga tu pale simu wampigia shekhe, shekhe, wallahi nilikuwa nikioga kidogo maji akanipa sijui, lakini naona kama huwa una wasiwasi. Ni kwa sababu wewe umefunga kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili peke yake hukujenga ile janibi ya kuwa wewe ni mtumwa wa Mungu. Hilo ni la kwanza. La pili, mwanadamu huwa mwema na huwa muovu kutokana na a'mal, kwa sababu sisi tulipoamini kitu cha pili ni a'mal. Innal ladhina amanu wa amilu salihat, illa alladhina amanu wa amilu salihat. Angalia Qur'ani yote ikitajwa imani hufungamanishwa na matendo, na wanachuoni wamekubaliana kwamba imani ya mwanadamu na uchamungu wake huzidi na hupungua. Imani huzidi na imani hupungua. Kuna mambo ukiyasikia, kuna mambo ukiyafanya hunyanyua daraja ya imani yako. Imani ikinyanyuka, wewe huwa uko tayari kufanya mazuri na huwa mzito kufanya maovu. Na imani ikishuka, huwa wewe ni mwepesi wa kufanya maovu na huwa mzito wa kufanya mazuri. Nafikiri mpaka hapo tumeelewana. Sasa tumeletewa mwezi mtukufu Ramadhan kufunzwa sisi kama wanadamu kufanya kheri na kupunguza maasi, kwa sababu automatically ukifanya kheri imani itakuwa, na ukiacha ya shari vile vile imani itakuwa. Sasa ikiwa itakuwa ndiyo daidanuk, yani ndiyo kazi yako na mfumo wako huo kwenye muda wa siku 30 umejenga ikhlas na huku una matendo mema wayafanya yale ambayo yafanywa na watu wote, na umezidisha swala za faradhi na za sunna, qiyamul layl, wasoma Qur'ani kila siku, waleta adhkar, wakaa katika majalis dhikr, watoa sadaka, bila shaka imani yako itakuwa. Imani ikikuwa ndio kuwa umekuwa mcha Mungu, sababu imani ikikuwa utapunguza kufanya mabaya, utakuwa wafanya mazuri, mwisho utakuwa minal muttaqin. Ya alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Lakini hiyo siyam si tu akili yako ibaki kuwa umeacha kula na kunywa, lazima iende zaidi ya hapo, ufikirie zaidi ya hapo kwamba kule kuacha kula na kunywa ni practice, yani Mwenyezi Mungu atupa sisi jambo ambalo tukilifanya, jambo lenyewe ni la kuacha kula na kunywa, lakini natija yake ni nyingine. Kwanza Mwenyezi Mungu atufundisha kwamba kwenye hili la kuacha kula na kunywa twaweza sisi kuacha mambo mabaya. Hilo ni funzo la kwanza. Kuna watu wana mazoea ya kufanya mengi ambayo si mazuri, lakini wamezoea. Wavutaji wa sigara, walaji wa mogokaa na marungi, watazamaji wa pornography, wenye kuiba, wenye kozimeni, wenye kusengenya, wenye kula haki za watu. Yani hivi vitu vyote mwanadamu anapovifanya vinageuka kuwa ni mazoea kwake. Sasa angalia hikma ya Mwenyezi Mungu. Mungu angetaka angetuambia bwana, sharti ya iwe saumu yako imekuwa ni saumu iliyokubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe ukimwangalia mwanamke wa kumtamani batil, saumu ni batil. Na hapa ndo kuna watu wengi hawafahamu baina ya kubatilika saumu na kukubaliwa kwa saumu ni vitu viwili tofauti. Wewe unapoteleza ukiangalia, ukamwangalia mwanamke Ramadhani, saumu yako ni sahihi, haiwezi kuwa saumu ni batil, yani imevunjika. Haivunjiki, saumu yako ipo, lakini imekosa malengo, yani imepunguza daraja na itakosa yale malengo yaliyokusudiwa. Lakini swali langu liko hapa, Mwenyezi Mungu alikuwa ashindwa kutuambia kuwa mkiangalia haram saumu batil, mujarrad kuangalia tu, yani leo umeangalia haram, saumu khalas, Mungu hai, yani imebatilika kama vile umekunywa maji. Mwanielewa? Lakini ingekuwa ni hivyo, Mungu angeweza kufanya hivyo.
Au ukimsengenya mtu kwisha, usihesabu kuwa hiyo ni saumu. Lakini Mungu alijua, Mungu yuwatulea, huwa rabbul alamin, yuwatulea. Kuna mambo ukiyafanya saumu ni batil, ukinywa, ukila, moja kwa moja wewe mwenyewe wajua kwa saumu yangu imebatilika na ni dhambi vile vile. Lakini kuna mambo ukiyafanya saumu yapunguzika daraja. Na kwa kuwa lengo sisi ni tuwe karibu na Allah, Mwenyezi Mungu hakutukataza hayo, alitukataza mengine ili tuweze kuyaacha mengine. Tukatazwa kula, lakini makusudio ni mengine. Lakini mbona tukatazwa kula? Ni kwa sababu kwenye mazoea yote mwanadamu alionayo hakuna mazoea zaidi ya kula. Hivi ukikosa sigara na kukosa kula yaweza kuwa sawa? Sigara ukikosa, kuna hali fulani utaisikia ya mazoea kwamba mwili wako kuna kitu inatamani ambacho umekizoea. Lakini hata ukaacha mwezi mzima hiyo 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 hali kisha itaisha. Lakini kama mwezi mzima wewe usile usinywe, tutakuzika. Sasa ni yapi mazoea makubwa? Mazoea ya kula yamefungamana na maisha ya mwanadamu, kula na kunywa. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Hunywi maji wewe utakufa, huli utakufa. Sema lakini siku 10 mtu aweza kusurvive. Kaa mwezi mzima wewe usile usinywe, tutakuzika tu. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia saumu ni musile kuanzia tena sio usiku na mchana, usubuhi tu, ni kuanzia jua alfajiri sadiq ile mpaka jua likikutwa, musile musinywe. Hikma yake ni kuwa ikiwa utaweza wewe Muislamu kuacha vitu viwili hivi, ni wazi kwamba waecha kuacha vyote vingine. Kula ambao ni afya yako, ni maisha yako, kunywa na ukawacha. Tena ukiulizwa umewacha, mbona umewacha? Wasema kwa ajili ya Allah. Kweli kwa ajili ya Allah? Naam, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Munafik hafungi. Kafiri jamani hufunga kwa imani? Kafiri hafungi kwa imani. Na mnafiki ni same. Kwa nini mnafiki na kafiri hawafungi? Hawaamini. Mnafiki ni nje utamuona ni Muislamu, lakini ndani haamini. Lakini wewe ukifunga wewe ni Muislamu, wala huwezi kuwa mnafiki. Wewe ukitawadha wewe ni mu'min, huwezi kuwa mnafiki. Mnafiki hawezi kutawadha, jisumbue, ataosha mikono, yeye ataoga tu, lakini kama haamini. Na ukimuona kafiri amefunga, basi afunga ni diet, sio kwa afunga ni imani. Lakini wewe ukiulizwa mbona umeacha kula na kunywa, utasema nimeacha kwa ajili ya Allah. Sasa hapo wafanyiwe wewe mtihani, ni kweli kwa ajili ya Allah? Okay, kama ni kweli kwa ajili ya Allah, basi Mwenyezi Mungu huyo aliyeteremsha aya hii, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyam, ndiye Mungu huyu huyu aliyesema wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, alisema waambieni waumini wafunge macho yao wasiangalie wanawake. Kama kula na kunywa uliweza kuacha, na mwanamke waweza kumwacha. Ikiwa kuangalia mwanamke ni shahwa, na kula na kunywa pia ni shahwa. Tumeelewana jamani? Sasa ikiwa umeweza kufunga, kisha sasa ile funga yako ukaikamilisha, ukaelewa maana, ukasema naam ya Rabbi, nimekubali, sifungi tu kinywa changu na tumbo kutia chakula na maji na tupu yangu kumwacha mke wangu, lakini Mola wangu nitafunga na macho yangu, sitoangalia haramu, nitafunga na masikio yangu, sitosikiliza haramu, na miguu yangu sitokwenda pa haramu, na mikono yangu sitochukua cha haramu. Huku ndio kufunga ile inayotakiwa. Funga hii ikipatikana kwa mwanadamu, wallahi lazima itanyanyua imani yake. Unajua kwa sababu gani? Hufanyi dhambi, na kinyume chake wafanya kheri. Wewe umefaradhiwa kuswali, waswali na sunna. Wewe umefaradhiwa zaka, watoa na sadaka. Wewe hujalazimishwa kwenda umra, umefaradhiwa haji, wenda na umra.
Wewe hujalazimishwa kukaa msikitini kusikiliza darsa, lakini wakaa saa nzima wasikiliza darsa. Na kwa upande wa pili huangalie haram, husikilizi haram, huli cha haram. Lazima itakubadilisha, itakutoa kwenye mazoea mabaya, inakupeleka kwenye mazoea mazuri. Utawacha mugokaa. Suliweza kuacha biriani na kula yako na kunywa yako, na mugokaa utawacha. Yani kwa nini iwe siku 30? Wanachuoni wote wanasema hii ni siri, kwamba hata wale wenye khibra wakifanya tajruba ya kumchukua mwanadamu siku 30 wamuweke mahali wamfanyie tarbia, atabadilika. Kwa hivyo siku 30 zatosha kumfanya mwanadamu baada ya Ramadhani awe ni mwanadamu mwingine. Sasa mimi nikiwauliza hili swali sasa, jawabu mtakuwa muonayo. Ni kwa nini sisi Ramadhani zetu mwisho hazina natija ya kuonyesha mabadiliko kwenye maisha yetu? Jawabu ni kuwa hatukufunga itakiwavyo. Na maana ya kukosa kufunga itakiwavyo, hatukufahamu malengo ya saumu yalikuwa ni nini. Tulipita tu kuisoma hii aya juu juu tu, kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Lakini hakuna anayefahamu wena alalaqa baina ya ibada hii ya saumu na watu kuwa karibu na Allah ama kutekeleza amri za Allah ama mtu kubadilika maisha yake. Ramadhani yabadilisha kila anayetaka kubadilika. Mwezi mtukufu wa Ramadhani yambadilisha kila anayetaka kubadilika.